Na mtazamaji wa TBC, karibu katika kipindi hiki maalum cha Jukwaa la Kalamu ya Mwalimu, ambapo leo tunafanya uchambuzi wa vitabu ambavyo aliviandika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na vile ambavyo watu wengine waliandika kuhusu Mwalimu. Tutakuwa hapa na vijana kutoka vyuo mbalimbali, wahitimu na wengine ambao bado katika masomo, lakini pia na wawasilishaji wa mada mbalimbali ambao kwa kiasi kikubwa walipata fursa ya kufanya kazi na Mwalimu Nyerere. Lakini pia tutakuwa nao wanazuoni ambao wao ni wachambuzi wa historia, wachambuzi wa vitabu na wadau wa uandishi wa Mwalimu Nyerere. Mimi naitwa Janet Leonard ambaye nitakuongozea kipindi hiki. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na kitabu ambacho tunakwenda kukichambua siku ya leo ni kitabu cha Uhuru wa Wanawake, kitabu ambacho alikiandika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1944 akiwa chuoni Makerere nchini Uganda, akiwa na umri mdogo wa miaka 22, akiwafikiria wanawake, akaandika kitabu cha Uhuru Wanawake. Hivi leo ninavyoongea kitabu kina miaka 80. Tunachotaka kukiangalia ni kwa namna gani yale ambayo Nyerere aliyaandika yanaishi mpaka leo. Changamoto ambazo aliziona zilizompelekea kuandika kitabu kile, kwa namna gani zimetatuliwa, na ikiwa bado kuna sehemu kuna upungufu, basi kwa namna gani tunaweza tukashauriana namna ya kuhakikisha basi mwanamke anafikia katika vile viwango ambavyo muasisi wa taifa hili, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitamani sana. Na katika dibaji yake alisema ikifikia mahali mwanamke akaanza kuheshimiwa na kupewa nafasi ambayo anastahili, basi ataona ile azma yake ama lengo la kuandika kitabu hicho limetimia. Sasa swali, lengo limetimia? Tutakuwa nao hapa wanawake mashuhuri katika taifa la Tanzania, lakini pia katika bara la Afrika na ulimwenguni kote, ambao wao walipata nafasi ya kutumikia taifa hili na baba wa taifa alitambua mchango wao katika maendeleo ya nchi hii na akawapa nafasi mbalimbali. Namwongelea Balozi Gertrude Mongella pamoja na Keti Kamba, ambao hakuna ambaye anaweza kapinga mchango wao katika mapambano ya kumkomboa mwanamke wa Tanzania, mwanamke wa Afrika. Sasa kabla hatujaanza, nataka tuweze kukuambia upekee wa uandishi wa Mwalimu. Upekee huo, kama ulifanikiwa kusoma vitabu viwili, vitatu, vinne, vitano vya Mwalimu Nyerere, unaweza ukasema ujuzi, maarifa aliyokuwa nayo. Na hii ninaiacha kwa ajili ya watu wote kuweza kukueleza kwa dakika chache juu ya upekee wa Mwalimu Nyerere. Naanza na Benson ambaye yuko hapa katika meza kuu. Benson, unaweza ukaelezea vipi uandishi wa Mwalimu Nyerere? Ni wa namna gani ulivyokuwa ukisoma? Unaweza ukauelezeaje?
Nashukuru kwanza, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii kuzungumza. Naitwa Benson Kilagwa, ni mhitimu wa chuo cha NIT. Uandishi wa Mwalimu Nyerere ulikuwa ni uandishi ambao ulikuwa una falsafa na imani za ujamaa, ambapo Mwalimu Nyerere alikuwa anatumia ujamaa kwa ajili ya kupromoti usawa pamoja na kufanya watu wote waweze kuwa sawa ili kuleta maendeleo ya taifa husika. Pia Mwalimu Nyerere alikuwa uandishi wake Mwalimu Nyerere ulikuwa ni wa moja kwa moja. Ni kwamba Mwalimu Nyerere yeye alikuwa ni kiongozi. Kwa hiyo kila alichokuwa anakiandika alikuwa ana experience nacho, kwa sababu alikuwa anakiandika ambacho kitaweza kusaidia kuleta maendeleo ya taifa.
Asante, huo ni upekee wa uandishi wa Mwalimu Nyerere. Sasa kuna mtu ambaye alifanikiwa kuona mwandiko wa Mwalimu Nyerere. Hapa naongelea vijana. Ule mwandiko, kwa sababu naona kitabu kimeshachapishwa, lakini kuna ule mwandiko wenyewe. Sasa tulifanikiwa kupata mwandiko wake ambao aliandika kwa kalamu ya nini wanasema ya risasi, lakini aliandika pia kwa kalamu ya hizi za wino. Kwa tukatengeneza makala fupi ya kukuonyesha mwandiko wake hasa ulikuwaje, na tulifanikiwa kupata Mwandiko wake kutoka taasisi ya Mwalimu Nyerere. Haya, tufuatilie makala haya mafupi alafu tutarejea.
Karibu uone, haya ni baadhi ya machapisho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia tuna maandiko ambayo aliandika kwa mkono wake kwa kutumia kalamu kama vile kilivyokuwa kipindi cha kalamu ya mwalimu. Hapa kuna baadhi ya vitabu ambavyo mwalimu aliandika. Wengi wanajua kile kitabu kinachosema Mabepari wa Venus, hiki cha Julius Caesar. Mwalimu aliandika ili igizo, alitafsiri kutoka kwenye lugha ya Kiingereza na kuileta katika lugha ya Kiswahili. Na hii hapa, haya ni baadhi tu ya maandishi na kile ambacho mwalimu alikuwa anakitafsiri kutoka kwenye hili igizo la Julius Caesar. Na pia hapa tuna muswada wa andiko na chapisho, baadaye likaja kuwa chapisho la kitabu cha Uhuru wa Wanawake. Naomba utazame hii kidogo, ni mfano wa kile ambacho kimeandikwa huku. Mwalimu alikuwa anaandika mwenyewe kwa mkono wake, akimaliza anampatia sekretari wake Mama Joan Wicken, anamchapia, na ndio zao la kitabu hiki. Kwa hiyo humu ndani kuna yale yote ambayo mwalimu aliandika na kuyaamini. Na uzuri wa mwalimu alikuwa anakisoma kile kilichochapishwa, akiona kiko sawa basi ana tabia ya kufanya kama alivyofanya hapa, anatia tiki kwamba hapa pako sawa, pako tayari. Lakini pia mwalimu yeye alikuwa ni mwalimu kwa sababu alikuwa ana utaalamu au alikuwa ni mtu kwenye taaluma ya ualimu. Hapa kuna notes alizokuwa anatumia kufundisha, na yeye alikuwa ni mwalimu wa biology, alikuwa ni mwalimu wa kemia na fizikia. Hapa naona notes za physics. Na pia alikuwa ni mwandishi wa mashairi. Mbali na hili shairi tunaloona hapa mbele aliloliandika, hata katika kitabu chake cha Utenzi wa Injili aliandika kwa mtindo wa mashairi, na inaonekana mwalimu pia alikuwa ni mpenzi wa mashairi, na hata kama alikuwa ameliona shairi mahali amelipenda na hawezi kukipata kile kitabu cha hilo shairi chenye hayo mashairi, basi alikuwa anachukua muda kama alivyofanya hapa, anaandika kwa mkono wake kama tunavyoona hapa. Mbali na hayo, mwalimu pia alikuwa anaandika speeches zake au hotuba zake mwenyewe, na hizi hapa ni mfano wa hotuba ambazo alikuwa anaziandika, na alikuwa anaandika kwa kufuata matoleo. Toleo la kwanza ambayo tunajua kwa lugha ya Kiingereza tunasema first draft, ilikuwa na muonekano wa karatasi nyepesi kama hii, na anaiandika juu anasema uncorrected, ambayo haina masaisho. Lakini pili, utaona imetoka kwenye muonekano wa karatasi nyepesi imekuwa kwenye muonekano wa karatasi nzito kidogo. Kwa hiyo na hii nayo anaipitia, na mwisho unakuta anapata kitu kama hiki ambacho anaamini hiki sasa ndicho atakachoenda kukitumia, lakini haachi hata hii toleo la tatu kurekebisha, atarekebisha. Na kwa mfano mzuri hapa, hii ni toleo la pili. Unaona kuna marekebisho ndani ameweka, ameandikiwa Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini yeye kakata. Mwalimu alikuwa hapendi kutumia neno mheshimiwa, anapenda kutumia neno ndugu. Kwa hiyo hapa amekata neno Mheshimiwa Mwenyekiti na akaweka neno ndugu rais.
Kwa hiyo ni namna ambavyo unaona huyu mtu alikuwa yuko makini sana hata katika vile vitu ambavyo alikuwa anavitoa kwa ajili ya kufanyiwa kazi na kisha kurejeshewa yeye kuvisoma katika mikutano mbalimbali aliyokuwa akihudhuria.
Haya, makofi baada ya kuona mwandiko wa Mwalimu. Haya, sasa baada ya kuweza kuona mwandiko wake na hatua ambazo alikuwa anazitumia katika kuandika hotuba zake, vitabu vyake ambavyo alikuwa na umakini wa hali ya juu, sasa tuende moja kwa moja kwenye uchambuzi wa kitabu hiki cha Uhuru wa Wanawake. Nampatia kipaza sauti hapa Balozi Gertrude Mongella aweze kutuambia kile ambacho amekipata kutoka katika kitabu hiki. Karibu sana Balozi.
Asante sana Janet kwa kunikaribisha kushiriki katika uchambuzi wa kitabu hiki ambacho nilikiona tu baada ya Mwalimu kufariki, na nikatamani ningekisoma akingali hai, kwa sababu nilikuwa na maswali mengi ya kumuuliza. Mimi ni mwalimu, tena mwalimu wa walimu, na leo nina kielezo hapa pamoja na mimi ya kwamba Kate Kamba alikuwa mwanafunzi wangu wa ualimu. Kwa hiyo mnipigie makofi. Alikuwa mwanafunzi hodari mwenye uwezo mkubwa, na ndio maana ameweza kufanya yote hayo. Alikuwa ni mwanamke wa kwanza kuwa mbunge wa jimbo katika kipindi hiki. Kulikuwepo nadhani Mama Barbara Johansson hakuwa na jimbo lake, alikuwa Mwanza, lakini alikuwa jimbo kama alivyokuwa Kate Kamba. Kwa hiyo mimi najivunia Kate Kamba, mwanafunzi wangu. Sasa Mwalimu Kambarage Nyerere aliyeandika kitabu hiki, mimi nimemfahamu nikiwa na umri wa miaka 10. Alipokuja kuhamasisha Ukerewe, nilitoroka kwa wazazi wangu kwenda kumuona. Tangu hapo akakaa kichwani mwangu na nikapata bahati ya kufanya naye kazi katika Chama cha Mapinduzi cha tano kwanza, alafu Chama cha Mapinduzi. Na kama mwalimu nilikuwa na wakati mwingine nachukua mwalimu wa walimu, nilikuwa nasema huyu anaitwa mwalimu, namfanyia assessment kama vile yuko teaching practice, namfanyia assessment, na alikuwa na sifa nyingi za kumfanya awe mwalimu. Lakini ili nisipoteze muda kuhusu hiki kitabu, nilipokisoma kwanza mimi nilifurahia zaidi alivyomalizia. Alimalizia na hadithi ambayo mtu alikuwa amepata kifaranga cha tai, na yule tai akamleta akafuga kifaranga kile na kuku. Na tai akafikiria na yeye kuku, kwa hiyo hakuruka tena. Lakini siku moja akaja mgeni nyumbani akamwambia huyu ni tai. Yule mwenyeji akasema huyu sio tai tena, kwa sababu nimeshamfundisha kuwa kuku. Sasa mwalimu anamalizia kwa kutuambia sisi wanawake, wanawake mliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini watu wamewafanya mfikiri kuwa nyinyi ni kuku, na nyinyi wenyewe bado mnafikiri hivyo, lakini nyinyi ni tai. Nyosheni mabawa yenu mruke, msilizishwe na chakula cha kuku. Kwa bidii zenu wenyewe na kwa msaada wa rafiki zenu, jitoeni katika hali hii ya unyonge mlio nayo sasa, ili mfaidi uhuru na haki katika ulimwengu wenye amani.
Yaani natamani mwalimu angekuwa hai, ningemwambia mwalimu, sasa unaniona nahangaika na Beijing hivi, kumbe yuko hapa, kumbe ulishayaona zamani. Lakini katika vitendo vyake wakati anagombea uhuru alionyesha, alishirikiana na wakina mama, wakina Bibi Titi na wakina mama wengi ambao walishiriki katika ukombozi wa nchi hii. Hatuwajui sana na hasa nyie, kwa sababu wanawake haikuwa kawaida kupewa sifa za kuandikwa kwenye vitabu kama watu maarufu. Nakumbuka wakati mmoja kulikuwa na mjumbe wa halmashauri kuu mwanamke kutoka Zanzibar, alinyoosha mkono akamuuliza mwalimu, "Mwalimu, mbona majengo yote makubwa kila nikipita kwenye kuta na kuta picha za wanaume tu viongozi, wanawake tuko wapi?" Na kweli, hebu tizameni kwenye majengo, utafikiria walioleta uhuru ni wanaume tu wa nchi hii. Kwa hiyo hayo mambo aliyoyasema mwalimu katika kitabu hiki sasa, kwanza mimi nataka niyaseme kama ifuatavyo. Lugha hapa ni lugha ya mwalimu, namuona kabisa mwalimu lugha yake alikuwa muwazi na anatumia maneno bila kigugumizi. Ufurahi ukasirike, yeye amesema. Tangu mwanzo wa kitabu mwalimu anazungumza juu ya mwanamke kuwa mtumwa ndani ya jamii ya binadamu, na anaitaja kabisa na anaeleza maana ya utumwa. Kwa hiyo mwanamke ni mtumwa, mwanamke ananunuliwa kwa mahari, na mwanamke ananyanyaswa hata kupigwa kwa sababu mtu tu kalipa mahari na anaona kama kamnunua. Humu kwenye kitabu mwalimu anasema miaka hiyo akiwa na umri wa miaka mingapi? 22. Mwalimu katika kitabu hiki neno uhuru amelitumia mara nyingi sana katika kusema ya kwamba wanawake wanahitaji kuwa huru. Ndio maana katika alipomalizia pale amemaliza na wewe ni tai uruke upae mbinguni, wewe ni tai. Umedhoofishwa ukafanya ufikirie wewe ni kuku. Kumbe wanawake sisi sio kuku, ni tai. Tunapaswa kuruka zaidi. Na kuna mahali katika maelezo yake amesema ya kwamba ukitaka kujua uwezo wa mwanamke, katika kitabu hiki hiki akiwa na miaka 22 akasema waweke wanawake na wanaume darasa moja. Kuna wanaume watashindwa na kufukuzwa chuoni na wanawake watabaki wameshinda. Tujipigie makofi. Hiyo ni kweli, si kweli? Inapokuja kwenye kompyuta, kujua kwa mwanamke kompyuta na mwanaume sawa sawa. Teknoloji itakuja kutukomboa kwa sababu yenyewe haina ubaguzi, haijui jinsia, ambayo maneno haya mwalimu aliyaona mapema, na ndiyo maana akawa anawekea mkazo kwenye elimu na hasa elimu ya wanawake. Mwalimu pia alikuwa anatumia neno utumwa kwa nguvu zake zote, na akaweka katika maneno mawili ambayo mimi yamenifurahisha. Amesema utumwa unamnyima mtu haki, unamdhoofisha mtu, na akawa anatoa na mifano ya wakoloni walivyotutawala na walivyotufanya watumwa. Kwa hiyo hapa pia anamuingiza mwanamke katika jamii zetu ya kwamba yeye amefanywa ni mtumwa na amedhoofishwa na amenyimwa haki na amenyimwa uhuru. Lakini jambo lingine ambalo mwalimu amesisitiza sana katika kitabu hiki ni suala la usawa, na amelieleza vizuri sana. Amesema usawa sio wa maumbile. Wanawake wanaume wana misuli, na hiyo nguvu yao ile ndio inawafanya iwafanye wajione wao ni bora kuliko wanawake. Hawajui mwanamke ana akili, na katika wanaochambua biolojia, katika ubongo wa mwanamke tuna sehemu ambazo ni pana sana za kufikiri, ni pana kuliko sehemu ya mwanaume kwenye ubongo wake. Mpo hapo? Kwa hiyo Mwalimu aliyaona akiwa na umri wa miaka 22. Mwalimu katika kuonyesha anavyopata karaha ya ubaguzi huu, unyanyaswaji huu, anatumia neno wakati wote. Anasema akizungumza juu ya wakoloni wanavyotufanya watumwa, anatumia neno washenzi. Liko neno washenzi sijui mara ngapi katika kitabu hiki. Anapozungumza juu ya wanawake wanavyonyanyaswa, anasema tabia za kishenzi. Kitabu hiki ukikisoma utaona neno washenzi limo mara nyingi.
Tumalizie.
Anafika mahali anatumia na neno upumbavu, ya kwamba huu ni upumbavu, ushenzi, kumnyanyasa mwanamke. Kwa hiyo ningependa kusema ya kwamba hiki kitabu ningekipata mwalimu akiwa hai, kwa kweli na mimi ningemweka kitimoto kusema mwalimu, sasa tuzungumze zaidi. Na nashukuru sikukisoma kabla ya Beijing, kwa sababu niliyoyatenda nadhani alikuwa ananiangalia, na ndio maana alikuja Beijing. Mwalimu alikuwepo Beijing wakati mkutano unafunguliwa, alisema nitakwenda Beijing kumuunga mkono Gertrude Mongella ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Asante sana Balozi Gertrude Mongella. Kitabu ambacho kimeishi miaka 80. Wakati nakisoma mimi nilishawishika kuamini kwamba hata mikataba mingi ya kutetea haki za wanawake ya kimataifa nahisi iliiba maarifa kwenye hiki kitabu, kwa sababu mikataba mingi ilianza baadaye, yani mingi mikubwa ambayo tunaikumbuka sasa hivi, mikataba pia ya kutetea haki za wanawake ya Afrika, ya ulimwengu, ya kikanda, mingi sana ilikuja baada ya mwaka 44, na naamini mwalimu alikuwa akiona anafurahi. Sasa katika kitabu hicho kuna sehemu amesema inapokuja mambo ya akili hakuna tofauti kati ya mwanamke na mwanaume, kitu ambacho pia balozi amekisema. Swali langu ni kwamba bado inaishi hiyo mpaka leo? Tunaweza tukafurahia tukasema kwamba kila alichokisema leo kipo kweli kwa 100% au bado? Mama Keti Gamba, ukiwa unatupatia mapitio ya kitabu hicho, chomeka pia na hilo. Karibu.
Asante sana mwalimu kwa uchambuzi wako, ni kama umenifilisi mwalimu. Niseme tu kitabu hiki bado kinaishi. Kitabu hiki bado kinaishi, na kama alivyochambua mwalimu Gertrude, uhuru wa wanawake na uhuru na haki kubwa ambalo amelizungumza baba wa taifa Mwalimu Nyerere katika kitabu hiki, katika umri wake mdogo. Unaona jinsi mtu anavyokuwa mdogo, mambo anayoyaona katika jamii yanavyoathiri au yanavyo influence ukuaji wake. Kwa aliona wanawake wa Kizanaki, ndio mfano alioutoa, na aliomba radhi kwa makabila yanayofanana na tabia zile za Wazanaki. Anawaomba radhi, hana nia ya kudhalilisha kabila lake, ila ana nia ya kuboresha maisha ya binadamu wanaoitwa wanawake. Na aliona hayo kwa sababu mbalimbali kutoka kwa wakoloni walivyokuwa wanaona Waafrika si kitu, si lolote. Lakini baadaye, baada ya kuwatumia sana kwenye utumwa, mabara yote yakaona utumwa sasa basi. Kwa hiyo kukawa na mapambano Hata wale wa Marekani nao wakapata uhuru. Baba ameeleza katika kitabu hiki. Lakini kubwa kuliko yote ni haki. Baba wa taifa alidai egalitarian society, sijui niseme nini kwa Kiswahili, wa usawa wa binadamu. Hapo akiwaona wanawake hawana usawa. Kubwa aliloliona mambo ya mahari yalimkera. Kwa nini wewe umezaa watoto wawili wa kike na wa kiume, kwa nini huyu umfanye bidhaa eti analipiwa mahari? Hilo lilimkera sana. Si hilo tu, unapompeleka kule huna haki tena wewe mwanamke, anakuwa ni bidhaa na anatumiwa na yule mume kama anavyotaka, kumtandika, kumfanyia dhuluma, hata anapozalisha mali haimhusu. Hiyo siyo haki. Kwa hiyo unaona hapo anamtetea huyu ambaye anakwenda shambani anafanya kila kitu, lakini hana haki katika maamuzi ya kile kinachopatikana. Akaenda mbali zaidi, akaona hii vita si ndogo, kwa sababu wenzetu wanaume wana musuli, hamna zaidi ya hapo. Ni nguvu alizonazo na utajiri alionao anautumia dhidi ya mtu mwingine. Matokeo yake maendeleo katika hali kama hiyo hayawezi kupatikana. Lazima elimu ipatikane kwa watu hawa ili waone upungufu huu ambao haufai katika jamii inayotaka kuendelea. Na alizungumza kama alivyozungumza Mwalimu, utumwa. Utumwa. Hata katika mila na desturi alizungumza pia. Watoto wamezaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho. Huyu wa mwisho, wa kwanza ni mwanamke, huyu wa mwisho ni mvulana. Lakini katika makabila baadhi inabidi huyu mtoto wa kiume, huyu mama, huyu mtu mzima ampigie magoti huyu mdogo wake wa kiume, kisa tu ni mwanamme. Na hiyo mimi nina mifano kule nilikoolewa, mume wangu ni wa mwisho, dada zake wakubwa wanamwamkia ama na wanataka kuniamkia, nikamwambia kwetu huo ni mwiko, huyu ni mkubwa atapewa shikamo yeye. Lakini kwenye mila anauza kwa nini ni hivyo? Anasema ndivyo ilivyo. Haiwezekani. Anapomsalimu mdogo anapiga ragoti. Ama hayo ni mambo ambayo si utaratibu aliyoyaona Mwalimu, anasema sio haki, na tunaendelea kuziona hizo mila mpaka leo. Akatolea mfano wa binti wa Kijita, wanaonekana ni wanaadabu sana, anakataa wanawake kupigapiga magoti ni dalili ya kunyanyaswa. Simama amkia. Kwa nini upige goti eti mwanamke? No, wewe ni mtu kama huyu. Hayo ameyasema kwenye kitabu chake. Fikiria akiwa na miaka 22 inamkera. Je, sisi vijana na watu wa sasa tunaliona hilo? Au na sisi tukioa tunataka tupigiwe magoti kisa wewe ni mwanamme, huyu ni mwanamke? Na hakulisoma, hakulitaja vizuri, lakini huyu mwanamke ndiye aliyekuleta hapa duniani, amekunyonyesha, amekufanyia yote, sasa yeye ni mkubwa sasa. No, hiyo aliikataa. Kwa hiyo lengo yake baba wa taifa ni kuamsha mioyoni mwa Waafrika kuheshimu wanawake na kuwaondoa katika hali ya kiutumwa. Najiuliza hilo bado lipo au limekwisha? Katika uongozi vile vile aliona upungufu wa wanawake katika madaraka, hawapewi vyeo. Ukikuta mwanamke amepata cheo anatoka katika ufalme au viongozi kama akina Baganda, ukuta mtu amekuwa mfalme kwa sababu ametoka katika familia ya Wabaganda. Ametoa mifano ya Afrika Mashariki na dunia kwa maana ya wazungu na versus wa Afrika. Kwa hiyo alikuwa anasisitiza katika maisha yetu ya uongozi wa pamoja, lazima, ili kama tunataka kuendelea, hatuwezi kuchukua nusu ya Watanzania wakawa wanapewa haki na nusu hawapewi, hatuwezi kwenda mbele. Kwa alikuwa na advocate kwamba lazima wanawake na wanaume waende sambamba, na kuonyesha kwamba aliliona hilo, Alisisitiza elimu kwa wote, na katika Azimio la Arusha pia nalo lilikuwa linakwenda kujibu baadhi ya haya maswali, na ndiyo maana katika kipindi chake kumekuwa na jitihada za kuwaweka viongozi wanawake katika madaraka. Maana katika mfumo dume wanawake walishindwa kupambana na wanaume kwenye nafasi kwa mfano za ubunge, ilikuwa shida. Ikawa shida kubwa kwamba wanawake wanatamani kuingia lakini hawana uwezo wa rasilimali, hawakubaliki katika maisha na ukuzi kuwa viongozi kwa sababu ndivyo walivyokulia. Lakini polepole elimu imefungua, wanawake wakapata madaraka kama tunavyowaona kina Bibi Titi Mohamed ambao walikwenda sambamba na baba wa taifa katika kuomba uhuru, walipewa kina Lucy Lameck, kina Mama Barbara Johansson, baadaye kina Mama Mongella, kina Mama Tabitha Siwale. Hawa wote kina Mama Julie Manning ni jitihada za baba wa taifa kuwaingiza kwenye mainstream ya uongozi wa nchi hii. Na kwa kweli wamefanya vizuri, wakati mwingine ni vizuri zaidi kuliko hata wenzao waliokuwa wametangulia.
Kumbe wanawake sasa ni tai na sio kuku tena. Ehe. Sasa nataka tufungue majadiliano baada ya kile ambacho kimeongelewa na watoa mada wetu wakuu, lakini pia kutokana na kile ambacho umekisoma, nafungua mjadala. Wa kwanza ambaye anaweza akatuambia kitu cha kipekee ambacho ameweza kujifunza kutokana na kitabu hiki cha Uhuru wa Wanawake. Naam. Karibu, utajitambulisha na kuweza kutoa maoni yako ndani ya dakika 2.
Asante. Kwa majina naitwa Vedastus Gunda, ni mwanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nasoma masuala ya physical education and sports science, sayansi ya michezo, namna ambavyo watu wanapaswa kuwa shupavu. Nishukuru pia kuungana na wasemaji ama watoa mada katika kalamu ya mwalimu, na kipi ambacho naweza nikakizungumzia ama kusupport kile ambacho kimezungumzwa na wazungumzaji ambao wamepita kuhusiana na uhuru wa wanawake. Kikubwa ambacho mimi nakiona hapa mwaka 1944, of course sikuwepo lakini nasoma, tuzo ambayo mwalimu alipata katika uandishi wake ni kupitia kwenye insha ambayo ilikuwa inazungumzia haki za wanawake, tuzo ambayo ilipelekea yeye kuonekana kuwa bora kwa wakati ule Afrika, ambayo alizungumzia kuhusiana na swala zima la ulinzi na usalama wa mwanamke, akijaribu kuelezea kwamba wanawake wana baadhi ya majukumu ambayo wanapaswa kuyafanya kuhakikisha kwamba wanapambana na yale mazingira ambayo yalikuwepo. Na miongoni mwa kazi ambazo mwalimu alijaribu kuyaelezea, moja ni kuhusiana na kupambana na wanaume. Sasa nikijaribu kuangalia kwamba hapa alikuwa anapambana na wanaume kwa sababu gani, tayari amekwisha elezwa hapo kwamba wanaume walijiona kwamba kila kitu wanakiweza wao, ilhali wanawake wapo, wao walibaki kuonekana kwamba ni watu ambao hawawezi baadhi ya mambo. Lakini kazi nyingine ambayo Mwalimu Nyerere alijaribu kuiaddress kwa wanawake ni kwamba wanawake wapambane kukumbusha mamlaka za sheria, kurekebisha baadhi ya sehemu za sheria kandamizi, kwa maana kwamba ilionekana baadhi ya sheria zilikuwepo ambazo zilikuwa zinakandamiza haki za wanawake. Kwa hiyo akajaribu kuwaambia kwamba ni wakati mwafaka sasa wa nyinyi kukaa pamoja na kupambana na zile sheria. Lakini kingine ambacho namalizia nacho ni kazi ambayo alitoa kwa wanawake kwamba ni vema sasa wakakaa pamoja kuwa na kauli moja ya kupambana kuondoa yale mawazo kwamba mwanamke ameonekana kuwa kama pambo, akitolea mfano wa mchakato wa ukombozi wa bara la Afrika kwamba wazungu waliwaona Waafrika kwamba hawawezi kila kitu. The same kwa wanawake, kwamba kuna baadhi ya watu waliwaona wanawake kwamba kila kitu hawakiwezi. Kwa hiyo ilifika wakati sasa anajaribu kuambia wanawake kwamba muwe na kauli moja kwamba sisi si kama pambo, bali tunaweza kila kitu ambacho wanaume wanaweza. Kwa uchache nilijaribu kupitia hicho kwenye hicho kipengele cha ulinzi na usalama wa haki za wanawake. Asante.
Asante. Umeongelea swala la sheria na tunafahamu sheria ambayo ilipigiwa kelele sana ni sheria ya ndoa ambayo marekebisho itakiwa ifanyiwe marekebisho na mchakato kama sikosei umekamilika. Naibu waziri alisema kwenye bunge la juzi hapa la Mei, hatua zinakwenda mpaka utakapofikia sheria ikaweze kujadiliwa. Kikubwa kilichokuwa kikiongelewa katika sheria ile ni kumlinda mtoto wa kike ambaye alikuwa na sheria inamruhusu kuolewa kati ya miaka 14 mpaka 15, si ndio? Swali langu ni kwamba sheria peke yake itatosha kuweza kumkomboa mwanamke tukampata mwanamke ambaye baba wa taifa anamuongelea? Wa kwanza kujibu. Sasa naomba nisikie kutoka kwa vijana. Kijana mwanamke kwanza. Asante. Sheria inatosha?
Okay. Asante ndugu mtangazaji kwa nafasi hii. Sheria, nimeulizwa kwamba sheria pekee je, inatosha kuhusu kumlinda mtoto wa kike dhidi ya ndoa ambazo zitakuwa katika umri ambao ni mdogo. Maoni yangu ambayo mimi naweza nikachangia ni kwamba sheria pekee haitoshi, lakini kama mwalimu anavyosisitiza, mabadiliko yanatakiwa yaanze na wananchi. Kwa hiyo elimu zaidi inahitajika kwa ajili ya kuielimisha jamii ielewe madhara ya mwanamke kuingia katika ndoa katika umri mdogo, lakini pia umuhimu wa mwanamke kupewa nafasi na kuelimishwa zaidi ili aweze kujitambua na kupigania haki zake.
Asante. Kuna mkono mwingine ambao niliukimbia. Patie jirani.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Abdul Shakur Abdullahi, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi. Kwa swali lako ambalo umeuliza, naomba nichangie kama ifuatavyo. Kama tukifuatilia kitabu cha mwalimu ambacho amekiandika, tunaweza kuona kuwa ni obvious kuwa sheria pekee haiwezi kumkomboa mtoto wa kike. Na ukiangalia mwalimu alianza kwa kuelezea ni wapi mwanamke ametoka, ni kitu gani ambacho kimempelekea mwanamke akawa alipo. Anasema mwanamke alitengenezwa kama mfano wa Mungu, lakini baadaye system zikambadilisha mtoto wa kike akatengenezwa kuwa kifaranga. Lakini hapo awali mtoto wa kike alikuwa ni tai, system zikambadilisha kuwa kifaranga. Maana yake kuna kazi kubwa ambayo inahitajika kufanya ili kumbadilisha mtoto wa kike atoke kuwa kifaranga na aende akawe tai kwa mara nyingine. Kwa hiyo mwalimu kwenye kitabu chake aliweza sio tu kumshawishi mtoto wa kike kuweza kujitambua, ila pia aliweka sera au alifanya vitu ambavyo viliwasaidia kina madam wakaweza kuwa watu wakubwa hapa Tanzania. Lakini pia hakufanya hivyo tu, alitoa wito kwa watu wengine. Kwanza aliwataka wanaume waache kujisikia kuwa wao ni superior. Aliwataka watambue kuwa wao ni sawa, wanawake ni sawa, na wakiweka kwenye sehemu ambayo inatumia akili wote wanaweza kuwa sawa, au mwanamke anaweza kuwazidi yao wa kiume. Lakini pia mwalimu alitaka sehemu nyingine au taasisi nyingine ziweze kusaidia kwenye mapambano dhidi ya haya ambayo yanaendelea. Mwalimu alitaka uongozi wa nchi kwa treat watu wote ni sawa, wakitoa elimu watoe elimu sawa kwa wanawake na kwa wanaume. Ila pia mwalimu alitaka wanaume watambue hivyo, lakini pia alitaka uongozi wa nchi na viongozi wa taasisi wahakikishe kuwa ikiwa wanatoa huduma za kijamii basi wahakikishe wanatoa huduma kwa wanawake na kwa wanaume kwa usawa. Kwa hiyo nahisi yale ambayo mwalimu aliyasema tuendelee kuyaishi. Wanawake wajitambue, wanaume watambue kuwa wao sio superior, lakini pia taasisi na uongozi wa nchi uendelee kufanya kazi, mambo yote ambayo wanafanya yawe kwa usawa. Asante ndugu mtangazaji.
Asante. Kuna mfano mmoja Mwalimu Nyerere aliutoa kwenye kitabu, akasema, hebu fikiria unaambiwa kwamba kuna mgeni anakutafuta, anataka akuone. Alafu akasema, wewe mtazamaji, hebu tulia kwanza, tafakari. Sasa sisi tutulie tutafakari. Akamwambia bila shaka utakuwa unategemea yule mgeni ni mwanaume. Alikuwa akiongea katika mazingira ya enzi hizo mwaka 1944. Wakati natafakari leo nikakumbuka mazingira ya sasa.
Ukiwa barabarani akionekana mtu anaendesha gari ndivyo sivyo, wanasemaje?
Mara nyingi wanasema huyu ni mwanaume.
Unaona eh? Mwanamke, yani kwa sababu mwanamke hana uwezo wa kuendesha gari vizuri. Sasa nataka niulize swali na nitakuwa na nafasi za wachangiaji wawili tu kabla hatujakwenda kuhitimisha. Tunalo la kujivunia katika serikali hii ya sasa? Ni miongo kama 8 hivi tangu kitabu kile kiandikwe. Tunalo la kujivunia? Bernard, dakika moja moja sasa hivi. Kutoka kwa Bernard tutakwenda mpaka pale.
Asante sana. Nashukuru sana. Cha kujivunia tunacho. Tunacho kama watangulizi wetu walivyozungumza mwanzoni. Kila aliyezungumza alikuwa akimtaja Bibi Titi na jitihada zake alizozifanya kumsaidia baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Baada ya hapo tukawapata mama zetu hawa Gertrude pamoja na mama Keti Kamba. Lakini kwa sasa tunao cha kujivunia kwa sababu tunaona hata serikali yetu inavyojitahidi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajitahidi kuwainua wanawake, si kuwapa nafasi tu, lakini pia anawapa mamlaka ya wao kujiamini, waingie kwenye serikali za mitaa wagombee, waingie kwenye serikali kwenye maeneo mengine waweze kugombea nafasi hizo. Kwa hiyo kwa hilo tunajivunia, si kwamba wanasaidiwa, wanawake wana uwezo mkubwa. Lakini pia nitoe mfano wa rais wetu pia Samia Suluhu Hassan. Yeye alikuwa mtu anayeamini sana kwenye falsafa za baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Na wakati huo akiwa anajitahidi kusoma, kwa mfano mwaka 1998 alikuwa anasoma kwa bidii sana. Alikwenda mpaka India kwa ajili ya masomo hayo, lakini akiamini kwamba yeye kama mwanamke anaweza akawa mfano kwenye taifa hili na wengine wakamuiga. Leo ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wanawake mjiamini, tuige nyayo za Mama Samia na tupambane tuige nyayo za mama zetu ambao wametuonyesha, na leo tuna mafanikio makubwa sana. Asante.
Asante kubwa hilo la kujivunia. Kizito, kaka pale mwenye shati jeusi anataka tueleze lipi ambalo tunalo la kujivunia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ndugu mtangazaji, nilikuwa nina swali la kichombeza ambalo mama ametoka kusema pale. Mimi ni Msukuma, lakini pia amesema mtoto wa kike kumpigia magoti wa kiume inaweza ikawa ni kama anamnyenyekea sana. Lakini pia hawa walimu walitufundisha tukiwa mashuleni kwamba mkubwa hospitality ya Tanzania ni heshima, na moja ya kupiga magoti naona kama ni heshima fulani. Lakini pia masuala ya dini siyafahamu vizuri. Kuna sehemu amesema kwamba hata mwanaume kuoa wake wengi, lakini nasikiaga kwamba kuna dini za wenzetu zinasema, kwa mfano mimi nasoma kodi kwamba kuna system moja ya kodi inasema pay as you earn, na kuna dini moja inasema unaweza ukaoa kulingana na kipato chako. Kama unaweza kuna kipato kikubwa unaweza ukaoa hata 7. Sasa sijui na penyewe tunawaonea au ni masuala ya kidini na imani au na ni masuala au vingine ni hospitality ya Tanzania. Mwishoni mnaweza mkanijibu katika hilo. Asante ndugu mtangazaji.
Bila shaka utapata majibu yako mazuri kabisa tukiwa tunahitimisha. Naomba nitoe sekunde 30 kwa binti ambaye atatuambia anachojivunia. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii huko kuna mabinti wao wanakuambia bila milioni 10 siolewi. Unawasikia eh? Ehe, sasa hao wenyewe sasa ndio unajikuta kama wanawake wenyewe ndio wanajishusha kabisa. Inaonekana inakuwa Nyerere alisema, aliwakosoa wazungu, alisema mahari wameita bride price. Maana yake ni bei ya biharusi. Wanawake tunaona la kujivunia, huko bize unaandika ndio mic inakufuata. Sekunde 30 alafu tunakwenda kuhitimisha na meza kuu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Irene Richard Magoda, ni mwanafunzi wa kutoka chuo cha maji. Binafsi ninacho cha kujivunia hususan kwa generation hii ya sasa hivi, na napenda kumshukuru Mungu kwa kukutwa kwenye generation hii, kwa sababu cha kwanza ninamshukuru Mungu kwa kuweza kupata elimu mpaka sasa nipo chuo kikuu na tupo jopo kubwa la wadada ambalo tunawaongoza wakaka, na kimsingi mimi nasoma engineering, kwa hiyo tumeingia mpaka huko ambako wanasema wakaka wadada hatuwezi. Kwa hiyo nitakwenda kuwa mhandisi soon wa kike.
Oye wanawake hoye.
Lakini mbali na hivyo tunaweza kuona tuna mifano mizuri katika sekta ya siasa. Tunaye Madam Jokate Mwegelo, Tunaye mama yetu hapa, ingawa ni mama wa zamani, lakini pia wa sasa hivi wapo wadada wadogo ambao wanaweza kushika nyadhifa kubwa katika serikali yetu, na mama yetu anaweza kutupigania na kutupambania kwamba tugombee, na tunapewa kila sapoti. Kwa mimi najivunia sana kuwa wa kike na kutokea kwenye generation hii ya kusapotiwa, maana hata tukiona wakuu, wakurugenzi wa taasisi mbalimbali, wakuu wa mashule wengine tumesoma wakiwepo ni wamama na wametulea mpaka sasa hivi hatuna mimba za utotoni, tuko tukisimama na kuitoa mawazo kwa serikali. Mimi binafsi najivunia, hata wewe ndugu mtangazaji, ni msichana mwenzangu, mama maybe mdada, kwa mimi najivunia kwa kweli. Asante.
Asante sana. Tulisema kitabu ambacho kimeishi miaka 80 hauwezi ukakijadili ndani ya muda mfupi ukakimaliza. Kwa hiyo tumechukua machache. Sasa nataka tuhitimishe na meza kuu na lile swali la ndugu yetu ambaye anasema amejitambulisha kabisa kwamba yeye ni Msukuma. Sasa haelewi je, ni heshima au ni nini? Mama Keti utajibu au Mama Mongella? Yes, katika kuhitimisha, lakini swali lilikuwa nakuja kwako. Mbona unapelekea katika kuhitimisha basi uweze kutoa ufafanuzi wa hilo.
Yaani Mama Mongella ameolewa na Msukuma na mimi nimeolewa na Msukuma. Kwa hiyo hiyo hapo ni sawa. Nilichosema, mume wangu ni last born. Amelelewa na dada zake wanne. Lakini hawa dada wanatuja, tujaga. Wanampigia goti kwa lipi? Mama angu, sisi kwetu mambo hayo hayapo. Sisi tunatoka kusini, ni matrilineal, huku ni patrilineal. Huku mwanamke anaheshimika sana. Mama angu ni first born, lakini wadogo zake watatu ni wanaume na wanamwamkia shikamoo kwa heshima zote, kwa sababu huyu ni first born. Kwa nini hawa wampigie mume wangu mimagoti? Hakuna haki. Huyu ni dada mkubwa, huyu ndo anatakiwa kumheshimu. Tumeelewana? Ndio hilo nalolisema. Kutuja. Why? Watuje wadogo wajukuu hapo, lakini sio kutuja kila no, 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 no. It's not fair. Ndio nilichosema.
Wito wako ukiwa unamaliza sasa hapo, nikupe dakika yako moja.
Oh. Nikiachika itakuwa bahati mbaya. Miaka 50 ya ndoa sio rahisi.
Haachiki mtu.
Ndugu zangu, mambo karibu yote tulikuwa tunaelimishana. Maswali sio mengi. Kubwa ambalo tunataka nalo hapa ni kwamba kile kitabu bado kinaishi. Kuna mambo mengi aliyoyataja ambayo tunaweza tukayafanya yakawa bora zaidi, hata katika mitazamo ya jamii. Kwa hiyo hapo kuna mambo mengi, hata curriculum, jinsi ya kufundisha, vitu vidogo vidogo kufundisha watoto wadogo waelewe haki zao, hata kule kwenye nursery school, kwenye primary school mpaka university. Hivyo ndivyo vitakavyoifanya nchi yetu isonge mbele, kwa sababu elimu ndio kila kitu. Ukitumia elimu unabadilisha nchi, na ndicho kilichosaidia Tanzania. Kwanza hatuna ukabila. Makabila 120 yamekuwa taifa. Tuna Kiswahili ambacho Mwalimu alikitumia vizuri kuwafundisha Watanzania wote. Hilo la kwanza. Akavunja ukabila. Namshukuru sana baba wa taifa. Wengine tunatoka kusini tumeenda Mwanza kaskazini na tunaishi kama familia moja. Hilo ni jambo ambalo mtu anaweza akalipuuza, lakini baba wa taifa amelifanya. Kwa hiyo ameliishi na amelifanya. Watanzania ni familia moja. Na mimi nadhani hilo ndilo kubwa, na ametumia lugha yetu ya Kiswahili kutufanya tukawa kitu kimoja. Mimi nikienda Ukerewe ambako nimeenda mara kadhaa, naongea Kikerewe Kiswahili. Wao wakiongea wenyewe Kikerewe, lakini nikiingia mimi Kiswahili. Kwa hiyo tuenzi pia lugha aliyoitumia katika uandishi. Hakuchanganya, anajua Kiingereza kuliko sisi. Hakuchanganya Kiingereza na Kiswahili. Kiswahili amekiandika Kiswahili. Hilo nalo ni fundisho. Lakini kubwa kuliko yote ni usawa. Na ameishi hata vitabu vingine vitakavyojua kusema kwa nini alianza Azimio la Arusha, kwa sababu baada ya uhuru watu walianza nization, wana magari makubwa makubwa, wanawapita watu, makabwela wakaanza kupiga kelele. Na wakati tumetafuta wote uhuru, wengine Wako kwenye magari makubwa, wengine hawana hata chakula. No, akaitisha Azimio la Arusha. Sasa wengine wanabeza, lakini tusingefika hapa tulipo kama tusingekuwa na hilo Azimio la Arusha. Ndio lililotufanya tukawa stable. Hakuna mambo ya mapinduzi, serikali haipinduliwi kwa sababu kila mtu ni Mtanzania. Na jeshi likabadilisha jiwe, jeshi la wananchi, na unaona wanavyotutunza, sio kama majeshi mengine, hili ni special. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusisitiza tu kwamba tuendelee kuenzi haya ambayo bado yanaishi katika kitabu hiki, bado machache machache tukiyarekebisha. La mwisho niseme tu, alipoingia Mama Samia nilipiga makofi kwa sababu ndio kwanza kupata running mate mwanamke kwenye chama chetu cha CCM. Nako bado kulikuwa na ukiritimba, hakujawahi kuwa na naibu katibu mkuu mwanamke hata mara hii, wala katibu mkuu wa CCM mwanamke hakuna hata huyu, walikuwa ni wao tu. Unaona, tumepiga kelele, lakini mama huyu alipo akampa katibu mkuu mwanamke akafanya. Unaona, akampa mwenezi, wote anawapa nafasi kama wengine. Wizara ambazo hajawahi kushika mwanamke, defense mwanamke, foreign affairs. Kwa hiyo alibadilisha sura kwa sababu yeye ni mama na alikuwa anaona kwa nini hawa nao wasifanye, na wamefanya vizuri, na tunamshukuru Mungu aendelee kumlinda ili tuone uongozi wa mama kama huyu. Na zaidi zaidi akaendelea kuimprove education. Amefungua shule nyingi special for girls. Sasa tunachoomba ni kwamba girls and boys tusishindane, iwe at par, wote waende pamoja, kwa sababu wakienda wanawake juu, wanaume wakabaki chini, tutarudi kule kule tulikotoka. Lazima tuende sawa sawa.
Twende sawa sawa.
Kama Mama Mongella watoto wake wote wanaume.
Asante sana.
Sasa kama ndio hivyo wanamuuliza mbona wewe unatetea wanawake, sisi atatutetea. Nashukuru Mungu kwamba mambo yanaenda vizuri.
Tunashukuru sana mama yetu Keti Kamba. Jamani, makofi kwa ajili ya mama yetu Keti Kamba. Hasa kabla hatujafunga kabisa na Mama Mongella, wewe kijana nakupa sekunde tu 30. Mwalimu Nyerere aliandika kitabu akiwa na miaka 22. Yeye ni mwanaume, ile aliandika kwa ajili ya kuwatetea wanawake. Haya, ujumbe wako kwa wanawake, wewe unawatetea vipi?
Nashukuru sana ndugu mwandishi kwa kupata nafasi hii. Binafsi kama kijana naungana na mpaka sasa na umri wa miaka 23. Ina maana
Apishani sana na Mwalimu Nyerere. Haya, tuendelee sasa. Wewe unafanya nini kwa ajili ya wanawake?
binafsi ningependa kuungana na yale ambayo mwalimu alikuwa anayasapoti kuhusiana na kuleta usawa kwa wanawake. Ukiangalia kwa sasa hivi wanawake wamekuwa wanapewa haki sawa pamoja na wanawake katika sekta tofauti tofauti. Kwa mfano katika sekta za kielimu tunaona katika level zote za education, vyuo, level za chini, tunaona kuna usawa. Yani kwenye sekta za kielimu unakuta wanawake na wa kiume wote unakuta wanapata elimu kwa usawa. Mikopo ambayo inakuwa inatolewa kwa wanafunzi wote, especially wanafunzi wa chuo, inakuwa ni kwa usawa. Kwa hiyo naona kuna usawa umekuwa implemented sana nowadays.
Asante. Haya, ameongea kielimu zaidi, mikopo sasa hivi wanapata wote. Tunaomba uweze kutufungia sasa kwa ujumbe wako kwa wanawake na kwa serikali na kwa vijana wa kike na wa kiume.
Kwanza ningependa niseme nimefurahi kuishi na mshukuru Mwenyezi Mungu kuishi mpaka kuona Tanzania ina rais mwanamke. Ile tuliyokuwa tunasema wanawake huwa tunaishi mahali ambapo kuna glass ceiling, yani kuna hii ceiling inaitwaje?
Dari.
Dari ya kioo. Unakuwa umekaa, mtu anafikiria hakuna dari, kumbe kuna dari, ukijaribu kuchomoza utajigonga. Sasa Samia amevunja hiyo dari, hiyo imebomoka sasa. Kwa hiyo uwanja wa cheo hicho cha urais Itakuwa ni ajabu mwanamke akisimama watu wakashangaa. Hilo moja, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai. Ya pili, maneno aliyoyasema mwalimu humu hayajasemwa ya kutosha, na nadhani katika mafundisho ya wazazi yalipaswa wafahamu. Wazazi wengi hawajui, hasa huko vijijini, kwamba mwalimu aliyasema haya tangu mwaka 1944, miaka 80 iliyopita. Mimi siku zote nilijivuna kwamba babu yangu aliandika kitabu mwaka 1945. Kumbe mwalimu aliandika 44. Babu yangu aliandika kitabu kiko Mkuki volume 2 ambazo zinaonyesha jamii ya Kikerewe na mambo yake. Kwa hiyo ukienda pale kitabu kimeandikwa na Anicet Kiterezia, kimeandikwa 1945. Kwa hiyo tuseme kuna watu walikuwa na vipaji kwa vijana, na nyinyi mna vipaji vijana. Jaribuni kuandika chochote kile tutakikuta, unaweza kukiweka kwenye maandishi. Hiki kitabu cha mwalimu sio kikubwa sana, lakini mimi la muhimu ambalo ni la kuondoka nalo hapa kwa sisi wanawake, sisi ni tai. Jamani, sisi ni tai. Mimi nimekuwa tai kwa sababu nimeruka, nimekuwa mbunge wa mabunge matatu. Huo sio utai huo?
Utai kabisa.
Haya, mimi nimekuwa rais wa bunge la Afrika nchi 54, si zaidi ya rais wa nchi moja.
Makofi.
Ni tai hiyo, sio kazi ndogo. Mimi ninapenda tu kutoa angalizo. Tunaporuka sisi tai, tusije tukaruka vibaya tukaumiza kuku ambao kwa maana ya kitabu hiki ni wanaume. Tuhakikishe tunapita pembeni, tusiwaguse, tusiwaumize, tuwe pamoja nao. Kwanza ni wapenzi wetu. Uongo kweli? Sasa kwa nini tutake kuwaumiza? Tuwalingie, tuwafanyie mikogo, tuwanyanyase, mwisho ajenda yetu inaharibika. Lakini kwa wanaume mtapendwa zaidi na mama zenu, dada zenu na wanawake kwa ujumla, kwa sababu sasa hivi mnatufanyia mambo mabaya, kuna kubaka, kuna kulawiti, kunafanyia mambo yote ya hovyo. Myaache hayo maneno ya hovyo, mtupende na sisi tutawapenda. Asanteni sana.
Asante sana, nakushukuru sana, nakushukuru sana Balozi Gertrude Mongella, asante sana mama yetu Keti Kamba, Benson, asante kwa kuwakilisha vijana hapa, na niweze kuwashukuru wote ambao tumeweza kushiriki katika kipindi hiki katika kuchambua kitabu hiki cha Uhuru wa Wanawake alichokiandika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1941. Na kuwa sina la ziada siku ya leo, lakini nikusihi sana uendelea kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi ambavyo tutakuwa tukichambua vitabu ambavyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliviandika na vile ambavyo watu wengine waliandika kuhusu Mwalimu. Nakushukuru sana. Jina langu ni Janet Leonard. Kwa heri kwa sasa.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia. Heri tujiulize ila kudhani.